Kushinda roho ya madhabahu ya shetani. Unahitaji wewe uwe mshindi ili uishinde ile nguvu ya kigiza. Amina.
Amen.
Kuna madhabahu ambayo inatakiwa uijenge kwako, kwa kuwa tayari madhabahu ya shetani imeshajengwa kwa muda mrefu sana. Toka alipoasi yeye alishuka akatengeneza madhabahu ya kwake. Ile madhabahu ambayo aliyoitengeneza, alitengeneza madhabahu kwa ajili ya kushindana, sio na Mungu. Alijenga madhabahu kwa ajili ya kushindana na mwanadamu. Lengo kuu la shetani la kutengeneza madhabahu ile ni kwa ajili ya kwako, lakini akupeleke moja kwa moja kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo lengo lake kuu. Kwa kinachotakiwa wewe mahali hapo, kwa sababu tayari yeye ameshatengeneza madhabahu ambayo ni ya kwake, na madhabahu hiyo ni kwa ajili ya kukuangusha wewe. Kinachotakiwa wewe, kwa sababu tayari umepewa neema ya kumjua Mungu, umepewa neema ya kuokoka, kinachotakiwa na wewe ni kujenga madhabahu ya kimungu ndani ya moyo wako. Amina.
Amina.
Unatakiwa uijenge madhabahu ya Mungu ndani ya moyo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa madhabahu ambayo tunayoshindana nayo ipo hai.
Amina.
Madhabahu ya kishetani ipo hai. Kinachotakiwa ni wewe kuijenga madhabahu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuonyesha kitu kimoja, hebu andika kitabu hiki. Kitabu ni cha Isaya 19, alafu tutaanza pale 3. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitabadilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ile roho ambayo inayotokana na shetani, amesema ataimwaga. Sasa unajua anaposema ataimwaga, wakati anaimwaga sio wakati ule, anaimwaga wakati ni huu tulio nao sisi. Amina.
Amen.
Ataimwaga juu ya watu ambao wanaomtumikia Mungu. Ndiyo ile roho ambayo itamwagwa, na mpaka sasa hivi imeshamwagwa duniani kwa ajili ya kupambana na wewe Mkristo, mtu ambaye uliyeokoka. Ndio unapambana na madhabahu hii ambayo ipo mpaka leo, ipo hai na inaendelea kuishi kwa ajili ya kupinga na kuharibu kile ambacho ulichokuwa nacho au kile ambacho unachomuomba Mungu kwa lile jambo la kwako lolote. Yeye anasema atasimamisha madhabahu yake kwa ajili ya kwako wewe. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Licha ya hivyo tu, kuna mambo kama mawili ambayo amezungumza mahali hapa. Amesema na kwa miungu, lakini pia na kwa wachawi na kwa waganga. Kwa hiyo roho hii ambayo ni ya madhabahu, hakika kwa popote pale ambapo ulipo itakufuatilia kwa ajili ya kuharibu kile ambacho unachokitegemea kukipata. Hii roho itasimama kwa ajili yako ya kupinga na kuharibu kwa njia yoyote ile. Itamwingia mtu yoyote yule, alafu na yule mtu ataenda kwa mganga kwa ajili ya kuharibu mipango uliyokuwa nayo, kwa ajili ya kuharibu maombi uliyokuwa nayo, kwa ajili ya kuharibu mafungo uliyokuwa nayo. Anasema si hivyo tu, atatumia mpaka njia nyingine ya kichawi. Hii yenyewe kama haujaokoka, kama hauko vizuri, kama haujasimama, hii inakulalua. Amen.
Amina.
Inakulalua moja kwa moja. Maana akituma mchawi, maana yake lazima haji mtu aliyebeba ile madhabahu ya kichawi kwako. Ishinde roho ya madhabahu. Wewe kama Mkristo una haki ya kuishinda hii roho kwa sababu umeokoka, kwa sababu umempokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Una madhabahu ya Mungu ndani yako, lazima uijue jinsi gani ya kuitumia ili kuishinda madhabahu ya nani? Ya shetani. Roho hii ya madhabahu ya shetani inaharibu mwanzo wako. Kutoka 1:15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. 16.
Na sita inasema, akasema,
Inasema akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona. Anasema roho hii ambayo ni roho ya madhabahu ya shetani, hii inaua mwanzo wako. Tunapoingia kwenye mwaka ambao ni mwaka mwingine, huwa kila mmoja ana mipango yake kichwani, huwa kila mmoja ana ratiba yake, huwa kila mmoja ana mambo ambayo aliyoyapanga kwa ajili ya kupata mafanikio ya baadaye. Sasa yeye anachokifanya, hii roho inayofanya kwako, inakwenda kuharibu ile mipango yako ambayo umeyoipanga. Umepanga nini ndani ya mwaka mzima? Utafanya nini ndani ya mwaka mzima? Hii roho inachokifanya ni kwenda kuharibu mipango yako ya mwaka mzima ambayo ulioipanga. Haitaki ikiona ukifanikiwa wewe katika mwaka huu ambao umepanga. Mwaka ujao hafuatilii sana, kwa sababu haujapanga kitu chochote mwaka ujao. Inachofanya roho hii ambayo iliyobeba madhabahu ya shetani, inachofanya ni kuharibu mwanzo wako wa biashara. Umefanya kitu gani katika mwaka huu? Umekusanya fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Hii inachokifanya ni kuharibu ile biashara yako ambayo umeyoanzisha. Hii ndiyo kazi ya madhabahu ya shetani ambayo inayoharibu mwanzo wako wa maisha yako ambayo unayoianza yenyewe. Haitaki uvuke, inachotaka ni kuharibu, inachotaka ni kuua. Yaani ulikuwa na biashara yako ambayo ndiyo umeianza biashara. Katika kuanza ile biashara ndipo pale ambapo unapoona ghafla umeibiwa, ghafla biashara imeharibika, ghafla biashara imeoza, ghafla magonjwa yametokea, ghafla kila cha kwako kale ulikokuwa nako kanaisha kote na hauwezi kuendelea. Kwa nini? Aliona baadaye utakuwa ni mtu wa juu, aliona baadaye utakuwa ni mtu ambaye wa kusaidia watu, aliona baadaye utakuwa ni mtu ambaye wa kuinua jahazi ya kwenu, aliona kwamba utavuta wadogo zako, aliona ya kwamba utainua wakubwa zako. Anachokifanya ni kuharibu ule mwanzo wako. Hilo ambayo imebeba madhabahu ya shetani, inachokifanya inaharibu mwanzo wako wa uchumba. Umepata mchumba vizuri kabisa, mmeongea vizuri, anachokifanya ni kuharibu ule uchumba. Kuna vitu vitakavyoinuka vya kuharibu uchumba. Kuna rafiki ambaye atakayeinuka kwa ajili ya kuharibu ule uchumba wako. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 alafu na mstari ule wa 19. Huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi.
kabila yetu.
Angalia wanavyozungumza, ni kama hivi leo tumetambua kwamba baba zetu waliishi katika mazingira ambayo ni mabaya. Baba zetu waliishi katika mazingira ambayo walitumwa. Baba zetu waliishi mazingira ambayo ni machafu. Baba zetu waliishi katika mazingira ambayo ya kurogwa. Baba zetu waliishi katika mazingira ambayo ya kufungwa. Lakini tunasema leo hii sisi hatukubali kuishi katika mazingira ambayo kama vile baba zetu ambazo walivyokuwa wanafanyaje, wanaishi. Sisi tunakataa. Kama shetani aliinua madhabahu ya mateso kwa baba zetu, leo hii sisi tumetambua lazima tuidhibiti madhabahu ya shetani, iachilie, ituachilie sisi, lakini iachilie uzao wa kwetu sisi.
Amina.
Pendwa, usikubali madhabahu ya shetani ikutangulie mbele. Ikikutangulia mbele itaharibu kila kilicho cha kwako, lakini pia itakimbilia mpaka kwenye uzao wako. Baba yako leo hii anaumwa ugonjwa wa kutatanisha, ugonjwa ambao yawezekana ulikuwa ni ugonjwa ambao wa kurithi naye kutoka kwa baba mza baba yako, ndio akaja yeye. Lazima utoke mahali ukatae hii madhabahu kwamba imeanza kushambulia familia, imeanza kumshambulia baba, imemshambulia mama, imemshambulia shangazi. Hakikisha na wewe unaenda kinyume na madhabahu hii, isiharibu mwanzo wako. Baba yako alianza biashara, biashara ikafa. Baba yako alilima, kilimo kile hakikumsaidia. Leo na wewe umekuwa unaenda kwenye kujitegemea. Katika kujitegemea, angalia hii madhabahu ya shetani isisababishe kuharibu mwanzo wako ambao unaotegemea Uwe mzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo baba yako aliyoishi, maisha ambayo mama yako aliyoishi, maisha ambayo ya mlezi wako aliyoishi, kama ni mabaya, hakikisha unaikataa hiyo madhabahu, alafu unajitengenezea wewe mwenyewe kwamba lazima niishi katika mazingira ambayo ni mazuri. Ninakataa ile roho ambayo iliyoweka hali ambayo ya uchumi ya mazingira ya baba yangu mlezi wangu yalikuwa ni mabaya, leo hii mimi ninaikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Ndugu, usipoikataa, usipoikemea, usipoilani, bado itakushambulia. Roho hii inakuweka katika wakati mgumu. Kitabu ni cha Kutoka 3:19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, anasema ninatambua kabisa kwamba huyu mfalme wa Misri hatokubali kuwapatia nyinyi ruhusa. Maana yake tayari kama hatokubali kuwapatia ruhusa, hawa watu bado wataendelea kuishi katika habari ambayo ni ya mateso. Watakuwa wako bado wanaitumikia ile madhabahu ya shetani ya pale ambapo ilipo, itakuwa bado inawatumikisha, bado mateso kwao yanaendelea. Haleluya! Inawaweka katika hali ambayo ni ngumu, hali ambayo wao wanajiuliza watatoka lini, tutatoka lini? Leo hii wewe uko mahali hapo, yawezekana unajiuliza kwamba maisha haya ambayo nilionayo ni lini ambapo yatabadilika? Tabu hizi ambazo nilizonazo ni lini ambazo zitaondoka? Mateso haya nilionayo ni lini ambayo yatakwisha kabisa nisiyaone tena? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hii inakuweka katika wakati ambao ni mgumu wa kujiuliza maswali mengi. Unapokuwa umefunga na kuomba, hapa ndipo penye majibu ambayo ya maswali yako hayo. Hilo ambayo inakuweka katika wakati mgumu, unawaza kila leo, unafikiri kila leo, unawaza maisha uliyokuwa nayo, unawaza magonjwa ambayo yanayokupata kila leo, unawaza magonjwa ambayo yapo kwenye familia, unawaza tabu ambazo zinaweza kuzunguka. Anasema leo hii sasa ndipo palipo majibu, maana umefunga na unachohitaji hapa ni kufanyaje? Ni kuomba. Kwa hiyo unapoomba ni sehemu ambapo ya kwenda kutatua maswali yako, kwa sababu utalichukua lile ambalo linalokuwazisha, lile ambalo unalolifikiria, lile ambalo limekuwa ni gumu kwako, lile wazo ambalo unaliona kwamba hili limeshindikana sehemu zote, nimebaki tu mimi na Mungu. Leo utalitamka katika maombi. Leo utamwambia Bwana katika maombi. Leo utapaza sauti na kumwambia Bwana, nimechoka kupitia hali hii, nahitaji uzima wangu, nahitaji afya yangu, nahitaji uhai wangu, nahitaji maisha yangu, nahitaji jambo langu litendeke. Siku ya leo ndiyo palipo na majibu yako.
Amina.
Wakati wako mgumu ambao unaopitia ni wakati wako tu wa muda. Amen.
Amina.
Lakini majibu yake yapo. Hakuna swali lolote lililokosa majibu. Leo ukapokea majibu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Roho hii inakufuatilia na kuhakikisha inakurudisha nyuma. Roho hii ya madhabahu ya shetani inahakikisha inakufuatilia katika kila hatua ambayo unayoipiga. Lengo lake inataka ikurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Umepambana mama, umepambana, umehangaika, umepata kazi nzuri kabisa. Kazi ile nzuri ambayo uliyoipata, yawezekana umefunga, umeomba, umemwambia Bwana, umeingia mwezi mzima katika maombi, umefanikiwa sasa. Mungu ameachilia milango, umepata kazi na umeanza kwenda kazini kabisa. Lakini roho hii sasa ya madhabahu ya shetani yenyewe haitokuacha, itakuwa ipo nyuma yako, inakufuata. Lengo kuharibu nini? Kazi yako, ili urudi katika hali yako ile ile ya kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ili urudi katika hali yako ile ile, na watu watasema tulijua tu hautofika mbali. Alafu nasema kweli, katika habari ya biashara ukoo wenu hauna Ile sifa ya kufanya biashara. Wewe tulikuwa tunajua tu unajisumbua bure kuanza biashara hiyo. Ukoo wenu kwa habari ya kazi, hakuna mtu yoyote ambaye aliyepata kazi kwenye kampuni. Leo wewe kwa nini unaenda kwenye kampuni? Tulijua tu kwamba utafukuzwa na utarudi huku tukalime. Mama yako, sikia, mama yako, baba yako, babu yako, wote walikuwa wakulima. Mazingira ambayo uliokuwa wewe umeyakataa, umesema hapana. Ni kweli kabisa, huku nyuma babu hakufanya biashara, huku nyuma baba hakufanya biashara. Mimi leo hii katika jina la Yesu Kristo, kwa kumwamini huyu Yesu aliyeniokoa, nitafanya biashara, maana nilicho nacho amenipatia yeye. Nitahakikisha na kitunza na kitakwenda kuzaa katika jina la Yesu. Leo hii wewe unakataa mwenyewe.